Hatujinyongi, tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe. Tumeipenda wenyewe, chaguo letu milele, na wavimbe wapasuke, watajijua wenyewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, ndugu zangu viongozi, wawakilishi wa wananchi mkiongozwa na Mheshimiwa mbunge pamoja na Mheshimiwa madiwani, ndugu wananchi, ndugu wana CCM, naomba nitumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana kwa mapokezi makubwa, lakini vile vile kwa shamra shamra na namna mlivyoendesha ratiba hii. Leo sasa vijana mpumzike kidogo, nipige maneno kidogo alafu tuachane. CCM oye! Leo nilipangwa kuja kupokelewa Sikonge, na muda wenyewe toka tarehe 4 ni muda mfupi. Tuliwasiliana na mwenyekiti akaniambia, mbona unakuja kuja huku sisi kabla hatujakupokea? Nikamwambia kuna mambo mengine ya dharura lazima nifike, kwa nilikuja kwenye harambee. Kwa hiyo akaniambia usije tena mjini, endelea kubaki Ibumba. Nikaendelea kubaki huko, nilikuwa kama niko kizuizini, lakini kimsingi leo nimefunguliwa miguu, nilipokea na washukuru sana. Sasa ndugu zangu, kama alivyosema mwenezi, tutakuja kwenye mikutano, lakini naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana wana CCM wa Sikonge, kuwashukuru wananchi wa Sikonge. Mmenipa malezi makubwa mazuri, ndio sababu leo nimesimama hapa. Nilikuja Sikonge kama mwalimu nikifundisha shule ya msingi Morogoro, na baada ya hapo nikahamishiwa Mgilani kama mwalimu mkuu, na baada ya pale nikapata uafisa tarafa kwenda tarafa ya Usoke. Lakini vyeo vyote hivyo nilivyopanda kulikuwa na malezi makubwa mazuri ambayo yaliambatana na wosia namna gani niishi na watu. Mwaka 2000 nikagombea ubunge jimbo hili, na nataka niseme leo wazi kabisa, niligombea ubunge jimbo la Sikonge nikiwa lofa, sina pesa, hata nauli za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kuomba kura, wakati mwingine nilikuwa nasaidiwa na watu. Watu wa Sikonge naendelea kuwakumbuka, hamkujali hali niliyo nayo, lakini mlinipa kura za kishindo, nikaongoza kura za maoni na vikao vikaniteua. Nimekaa kwenye nafasi ya uwakilishi mpaka mwaka 2015. Ndio Mungu alinipangia. Yaani kila jambo linapangwa na Mungu, na kila mambo ambayo yanajitokeza Mungu huwa anayapanga. Nisingeacha ubunge mwaka 2015, sikuwa na mawazo hata siku moja ya kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nafasi ya kuwa mkuu wa wilaya ilitokana na vile vile kwamba nafasi yangu ya ubunge iliisha mwaka 2015. Nimekwenda miaka 10 karibu mimi sipo mkoa wa Tabora, lakini nimerudi, nimeomba nafasi ya chama, nimechaguliwa. Yaani hizo kura zilivyokuja zimenipa kazi nyingine kubwa. Yaani huwezi kuwa na kura 1000 alafu ukaja hapa ukaanza kazi ya lele mama. Lazima tufanye kazi na wenzangu kudhihirisha kwamba mapenzi ya wanatabora yanajibiwa kwa kazi. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, Sikonge mimi Nyumbani. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Sikonge, nimefika nikafanya kazi miaka karibu 15 hapa kama mbunge, nimefanya kazi hapa kama mtumishi wa serikali, lakini naishi wilaya hii. Nimesema kwenye mkutano mkuu ulionichagua, na juzi juzi nimekuwa kwenye mkutano Tabora wa hadhara. Naomba nirudie maneno yangu tena. Napenda niishi na wenzangu wote wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kwa sababu nafahamu chama hiki ni chama tawala, kinawaongoza hata wengine ambao hawapo kwenye CCM. Naomba nitumie nafasi hii yaliyopo mbele yangu, ndugu zangu. Naomba na Mungu anisaidie niendelee kuishi kwa kuwapenda watu wote bila kujali hali zao, kwa kuwapenda watu wote bila kujali vyama vyao. Lakini vile vile naomba nitumie nafasi hii niwaombe, kama kuna mtu yeyote nilimkosea katika kipindi ambacho nimekuwa hapa kama kiongozi, naomba nisamehe. Mimi kwa maneno yangu yale niliyoyasema niyachukue kwamba mimi ni kiongozi nisiyekuwa na nongwa na mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu anapandikiza huko maneno, huyu amekuja atalipa kisasi, mimi nilipe kisasi. Mimi kwa sababu kwa sasa mimi ni kiongozi wa chama wa mkoa. Hivi mimi mwenyekiti wa chama wa mkoa, naanza bifu na katibu kata, katibu wa tawi, au naanza bifu na mbunge, mwenyekiti wa wilaya, takuwa sijitambui sasa. Nawaomba kila mmoja awe na amani na mimi. Sina lolote kwa mtu yeyote, mpokee hilo jambo. Naomba niseme tu kwamba Mungu aendelee kusaidia na viongozi wa ngazi ya juu mtuombee, na watu wanaoleta chokochoko waache. Na naomba ukisikia jambo lolote niulize. Naomba msikie maneno kutoka kwenye mdomo wangu mimi, kwa sababu mimi sijamtuma mtu yeyote anisemee. Uwezo wa kusema ninao mwenyewe. Kwa hiyo ndio jambo ambalo naomba niliseme mwanzo. Jambo la pili, nimekuwa kiongozi wenu sasa wa chama wa mkoa, lakini chama hiki kinaongoza serikali. Sasa chama hiki lazima kilee vile vile watumishi wa serikali. Naomba niseme wazi, naomba tufanye kazi kwa kupendana, tusifanye kazi kwa kutafutiana ajali. Kwa hiyo ndani ya Chama cha Mapinduzi, nawaomba viongozi wote wa chama waishi kwa kupendana. Mimi nimeshasema nitaishi kwa kumpenda kila mmoja. Kwa hiyo mwenyekiti wa wilaya na wewe na timu yako yote na kamati ya siasa, jengeni upendo ndani yenu ili muweze kuwa na umoja wa kuwasaidia na wengine. Kwa hiyo sitaki kuona kwenye nafasi zozote za uongozi ndani ya mkoa wa Tabora mtu anahukumiwa kwa sababu hana urafiki na kiongozi. Mtu anahukumiwa au anaondolewa kwa nafasi ya kugombea kwa sababu hana mtu anayemsemea kwenye vikao. Kila mwanachama wa Chama cha Mapinduzi anayo haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Lakini vile vile tuna watumishi, tuna watendaji wa serikali. Tabia ya baadhi ya viongozi kwenda kwenye maeneo kukataa watendaji, kufukuza watendaji wao ndani ya chama, au kufika mahali wakawakataa watendaji ambao wao katika maeneo yao. Kwenye mkoa wa Tabora jambo hilo sisi na viongozi wenzangu hatulihitaji. Tunataka watumishi wa serikali wanaokuja Tabora wafanye kazi, wafanye kazi, na sisi tuendelee kuwaunga mkono pale ambapo Wanakuwa na shida yoyote au matatizo, tuwakosoe. Na jambo ambalo nataka niliseme wazi, tusijumuishe watumishi wote wa ndani ya halmashauri kwamba ni wezi. Kuna maneno tu, yaani mtu anaibuka tu anasema watendaji wa serikali wezi wote. Kama kuna mtu ana hitilafu aambiwe yeye, tusijumuishe watumishi wote. Tunawavunja nguvu watumishi kufanya kazi zao vizuri. Kwa nataka niwaambie watumishi wote wa serikali ndani ya mkoa wa Tabora, endeleeni kuwa na amani. Nyinyi kwa nyinyi mdhibitiane. Hatutaruhusu ubadhirifu wa fedha kwenye miradi, hatutaruhusu mwizi kwenye shughuli zetu za maendeleo kwenye miradi, lakini tunachohitaji sisi tuwe walezi wenu, ili mnapotoka hapa mnarudi makwenu, basi muendelee kuikumbuka Tabora, na sio ndio kazi ambayo tunayo sasa hivi. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nimewaambia na juzi, uchaguzi huu wa serikali za mitaa lazima utofautishwe na uchaguzi mkuu wa mwaka kesho. Huu ni uchaguzi wa serikali za mitaa, utawahusu wenyeviti wa vitongoji, wenyeviti wa vijiji pamoja na wajumbe wao, na kwenye maeneo ya miji wenyeviti wa mitaa. Niwaombe viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi zote, sisi hatuna upinzani hapa. Wale kuna watu tu wapiga piga kelele hivi, watu wachache. Wewe unakuwa na chama ambacho mtu wewe peke yake ndio mjumbe, ndio katibu, ndio nani, nyumba moja. Hicho ni chama cha kushindana na CCM kweli? Kwa wakati mwingine naomba niwaambie viongozi wa chama, wakati mwingine sisi wenyewe tunafika mahali tunapeleka watu wasiokubalika, ndio maana tunakuwa na ushindani na watu ambao hawana hata vyama. Kwa hiyo tumekwisha toa maelekezo, kikifika kipindi cha uchaguzi lazima tutafute watu wanaokubalika ili waweze kukipa ushindi Chama cha Mapinduzi. CCM haitakuwa na sabuni ya kumuosha mtu. Na nawaambia ndugu zangu, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Nchi imekaa na utulivu, maendeleo yanakuja. Hawa watu watakuja. Sisi hapa tunafanya kazi za maendeleo, hapa tunafanya kazi za kujenga madarasa, tunafanya kazi za kujenga zahanati, hawaonekani. Tunafanya kazi chungu nzima, hawapo. Hawa wanakuja kama mvua. Unajua mvua ya masika inaleta wadudu wengi ambao kiangazi huwa hawapatikani. Rangi mbalimbali. Masika utaona wadudu wa bluu, wekundu, wa kijani. Mvua zikiisha hamtawaona. Kwa hiyo hawa jamaa wamekaa wanaviziaga uchaguzi tu. Naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nyingi sana, lakini kwa mara ya kwanza katika historia ya viongozi wakuu tumepata kiongozi wa taifa letu mwanamke. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie, Mheshimiwa Rais ana mapenzi makubwa sana na Wanasikonge, ana mapenzi makubwa sana na Wanatabora. Naomba tuendelee kumuunga mkono. Ni matumaini yangu kwamba kazi hizi ambazo endelea kuifanya sisi kama Chama cha Mapinduzi zinatuimarisha na tutaendelea kukitetea, kukisemea na kukilinda chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima kubwa, niko na unyenyekevu mkubwa kwenu. Katika kipindi hiki tunataka tuongoze mkoa wa Tabora, narudia tena, wenye upendo, wenye upendo. Na mwenyekiti uongoze upendo ndani ya wilaya yako. Mimi nimesema wazi hapa, narudia tena, nawapenda watu wote, na mwenyekiti uongoze ndani ya wilaya yako, mpende watu wote. Mtu Mtu mwenye shida, mwenye nini, kaeni. Sitaki kuongoza mkoa wenye watu wenye migogoro. Baada ya maelezo haya, ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mengine tutakuja tuzungumze. Asanteni sana.
Tumewachapa vitongojini.